Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya sana kumshukuru Allah tabarak wa taala, rahma nyingi tukimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kubwa ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni sana Allah tabarak wa taala kutujalia sisi ni miongoni mwa wale wenye kubahatika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi hili tutatakiwa tupelekeni shukurani zetu kubwa sana kwa Allah tabarak wa taala, kwa sababu mwanadamu kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani wallahi huwa ni neema kubwa sana alojaliwa aipate neema hiyo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kufanya kila ya kheri ndani ya masiku haya. Mwenyezi Mungu atuwafikie ya Rabbal Alamin kwenye kila mambo ya kheri, tusikosekane biidhnillahil karim. Sura ambayo kwamba tutaitafsiri mwaka huu ni Suratul Anfal. Suratul Anfal. Suratul Anfal hii ni madania. Sikilizeni vizuri sana. Hii sura imeteremka Madina. Suratul Anfal imeteremka Madina. Ukiambiwa sura imeteremka Madina, maana yake nini? Ni kwamba hii sura na hizi aya zikija, Jibrili alipokuja nazo, alikuja nazo mtume uko kwa Madinatul Munawwara. Kwa hivyo ndo zikaitwa Madania. Ziliteremka mtume akiwa Madina. Sura hii ikhtassat bikathirin min ahkami aljihadi fi sabilillah. Sura hii imebeba hukumu za jihadi nyingi sana. Ahkam za jihad zimebebwa na Suratul Anfal nyingi sana. Waqad nazalat hadhihi sura ba'da ghazwati Badr. Hii sura iliteremka baada ya vita vya Badr. Baada ya vita vya Badr ndio iliteremka Suratul Anfal. Wa'alajat kathiran min al-ishkaliyat allati marrat ala al-muslimina fi tilka al-ghazwa. Sura hii ilitatua mishkili mingi, mishkili mingi. Sura hii ilitatua mishkili iliyowapata Waislamu kwenye vita vya Badr. Sura hii ilikuja kuwatatulia mambo mengi kwenye vita vya Badr. Kulitokea mishkili mingi sana. Suratul Anfal ikatatua mishkili iliyotokea kwa Waislamu kwenye vita vya Badr. Kwenye sura hii kuna qissatul Anfal. Anfal ni kwamba haithu anna sahaba takhtalafu fi qismatiha, masahaba walikhtalifiana katika kugawanya ngawira zilizopatikana kwenye vita hizi. Pata vita, tokea vita hizi zilipatikana ngawira kwenye vita vya Badr, masahaba wakakhtalifiana katika kugawanya hizi ngawira. Faanzala Allahu tabaraka wa taala hadhihi sura, Mwenyezi Mungu akaiteremsha Suratul Anfal liyubayyina lahum man huwa alladhi yaksimu hadhihi alghanaim, kuwabainishia Waislamu ni nani ambaye kwamba ndiye mwenye jukumu ya kugawanya hizi ghanima zilizopatikana, waliman yakunu amruha. Tayib, Asma'u hadhihi sura. Suratul Anfal ina majina matatu. Suratul Anfal ina majina matatu. Yaitwa Suratul Anfal, yaitwa Suratu Badr, yaitwa Suratul Jihad. Majina mangapi? Matatu. Hebu yataje Sheikh Ali. Suratul Anfal, Suratul Badr, Suratul Jihad. Ina majina matatu hii sura. Suratul Anfal Waislamu ina majina mangapi? Ina majina mangapi? Hebu niambieni jina gani na gani? Anfal, Badr, Jihad. Jazakumullah khair. Tayeb. Wa kana almuslimuna yastahibbuna qira'atiha ala almujahidina fi sabilillah. Waislamu walikuwa wapenda kuisoma sura hii wakati watu waingia kwenye uwanja wa jihadi. Islamu ikapendekezwa, Waislamu ikawa watu wakiingia kwenye uwanja wa jihadi wakisomewa hii sura kabla hawajaingia, ikisomwa hii sura. Kwa nini isomwe sura hii wakati wa watu wakitaka kuingia kwenye uwanja wa jihadi? Lianna fiha min almaani allati tadfa'u almu'minina ala alqitali watadhhiya, kwa sababu sura hii ina maana nyingi ambazo kwamba zamfanya Muislamu moyo wake uwe tayari kusimama katika kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala. Kuna amri ambazo kwamba zamfanya Muislamu awe na moyo ajitokeze katika kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala. Sura hii imeanza namna hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalunaka anil anfal. Hivi ndivyo ilivyoanza. Yasalunaka anil anfal, wanakuuliza wewe habari za ngawira zilizopatikana kwenye vita. Je, watu wafanyeje? Masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, haya mali yafanyweje yaliyopatikana kwenye hizi vita, vita vya Badr? Hapa tupata funzo moja. Kwanza twafahamu ya kwamba anna sahabata radhiyallahu anhum sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an sha'ni hadha al-anfal. Faida ya kwanza tupata ya kwamba maswahaba kwanza walitaka kujua mali haya wayafanye nini. Walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ndiye mwalimu wetu, ndiye masdari yetu. Tupata ujuzi ya kwamba maswahaba walikuwa wana hakika ya kwamba mwalimu wao mwenye kukata ugomvi katika mambo wanaoikhtalifiana nayo ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wal anfalu yasalunaka anil anfal. Anfali nini? Hiya alghanaimu allati hassalaha almuslimuna min wara'i alqital. Anfal ni ngawira ambazo kwamba walizipata Waislamu baada ya nini? Ya vita. Baada ya vita, makufari wakikimbia huwa wameacha mali yao, ni ngamia zao, ni farasi wao, silaha zao, ni vyakula vyao, ni mateka, zote hizi huwa wakikimbia Waislamu huwa ni mali yao. Tatu ni kwamba wa masailu sahaba fil Qur'ani laysa kathira. Hapa tumepata funzo ya kwamba masahaba walikuwa si watu wa masala mengi, kutafuta visababu vingi, La. Walam yakunu ahlul kalami wa sual, wala hawakuwa watu wa maneno maneno mengi. Takuwaje kama Banu Israili? Manake Banu Israili ndio walikuwa watu watendi, maneno mengi, mtindeni ng'ombe, ng'ombe gani, ng'ombe kadhaa, uke yeye itakuvae rangi gani, tufanyeje? Masahaba hawakuwa hivyo. Masahaba walikuwa ummata amal, walikuwa ni watu wa vitendo, watu wa vitendo. Amri imekuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sam'an wa ta'a. Sababu ya sura hii, ikhtalafa almuslimuna fi ghanaimi Badr, Waislamu walikhtalifiana katika mali yaliyopatikana kwenye vita vya Badr, kakhtalifiana. Faqala shubanu hiya lana liannana basharna alqital, mabarobaro wakasema sisi ndio wenye kusimamia hii mali kwa sababu sisi ndio tuliokuwa katikati ya uwanda. Mabarobaro wa wanatabu, wakasema mabarobaro wa wanatabu kawaida. Wakasema mabarobaro ya kwamba sisi ndio wenyewe, sisi ndio tutatawala kugawanya hii mali. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndio tuliokuwa uwandani tukisukuma panga. Ninyi wazee mlikuwa nyuma nyuma tu huko, mlikuwa mko nyuma nyuma tu. Ikawa ni ikhtilafu imetokea, na wazee na wao wakasema na sisi mungatuona ya kwamba hatukusimama kwenye vita, sisi tulikuwa tuko nyuma yenu na twachunga amani na tuko tayari litokee lolote, na sisi tuwaunge mkono na tuko pamoja, na kama nkuuawa tungeliuawa sote pamoja, msingeliuawa nyinyi peke yenu. Ndugu yangu mwema katika iman, fanazalat hadhihi sura, ikateremka sura hii, yasalunaka anil anfali, wanakuuliza wewe kuhusu kugawanya mali yalopatikana kwenye vita vya Badr. Nani waliomuuliza Mtume? Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Arshadahumullahu tabaraka taala ila amrin adhim. Walipokwenda kwa Mtume kutaka kujua mali haya yafanyweje na yatasimamiwa vipi na ni kina nani watakaotawala katika kuyasimamia na kuyagawanya, Allah tabaraka wa taala arshadahum ila amrin adhim. Allah aliwaonyesha njia moja, njia kubwa sana. Allah alikuja akawaongoza njia kubwa sana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa taqwallah. Akawaongoza njia, na njia yenyewe akawaambia mcheni Mungu kwanza. Subhanallah. Kwanza muogopeni Mungu. Hii ndiyo njia aliyoongoza Allah tabaraka wa taala. Awambia ittaqullah, cheni Mungu kwanza, muogopeni Mungu. Wa illa yaftinahumud dunya. Kwa nini Allah awaambie mcheni Mungu kwanza? Kwa sababu lau hawatoncha Mungu, dunia itawatia kwenye mitihani. Subhanallah. Lau hawatamuogopa Mungu masahaba, wataingia kwenye mtihani wa dunia. Wayushghiluhum amra almal an taqwallah, haya mali yatawapotosha wakose kumcha Allah tabaraka wa taala. Mali ni hatari, mali ni fitna, mali ni mtihani. Ndio kana wengi waliopewa mali na Allah tabaraka wa taala wapotea, wapotoka. Mwenyezi Mungu awaongoze matajiri wetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu awaonyeshe njia za haki ya Rabbal Alamin.
Mali alowapa Mwenyezi Mungu awajalie, awape taufiki ya kuyatumia kwenye njia za haki ya Rabbal Alamin. Watoe zaka, watoe sadaka, wasaidie mayatima, wasaidie mafukara, wasaidie maimamu, wasaidie mashekhe. Tayib. Fa innal mala alladhi yatlubunahum sayatihim idha taqwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu kwanza akamwambia mcheni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu haya mali wanaoyataka yalopatikana kwenye vita vya Badr, watakapomuogopa Mungu mali watafanyaje? Watapata. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kwa hivyo kwanza Allah tabaraka wa taala akawapeleka kwenye ucha Mungu kabla hawajapewa amri ya kugawanya mali. Wakaambia kwanza mcheni Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mungu Allah humtolea sababu. Wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, na humpa njia za kupata riziki kwa njia asizozitumainia. Kama Mungu huambia iyyakum an takhtalifu hatta yumazzaka jam'akum, tahadharini sana musikhtalifiane usije ukavunjika umoja wenu. Subhanallah, angalia umuhimu wa umoja wa Kiislamu Waislamu. Angalia ni umuhimu wa umoja wa Kiislamu. Wallahi umoja wetu sisi ni muhimu sana namna tunavyoikhtalifiana. Namna tunavyoikhtalifiana sisi, umoja wetu ni nusra kubwa na ni jambo muhimu sana katika maisha yetu. Tunapoikhtalifiana, na lazima tukhtalifiane, tuikhtalifianeni kwa kuheshimiana, kila mmoja muheshimu mwenzake. Tusikhtalifianeni kwa kutukanana na kukoseana adabu. Ikhtilafu ziko, na walopita wasomi kutushinda sisi walikhtalifiana, lakini hawakutukanana. Kwa sababu gani? Kwa sababu suala la wuhdatu, suala la umoja katika Uislamu ni priority, ni jambo kubwa la kutangulizwa mbele. Sasa hofu hapa walotahadharishwa masahaba kwenye haya mali yaliyopatikana kwenye vita vya Badr, tahadharini sana umoja wenu usije ukapotea, kwa sababu mkikosa umoja ndio mumekosa nguvu na ndio mutatezewa tezewa kama tunavyotezewa tezewa sisi leo. Leo tumekuwa hatuna thamani sisi Waislamu, na tumekuwa si chochote sisi Waislamu, kwa sababu umoja wetu tumejulikana udhaifu wetu uko wapi. Udhaifu wetu ni kuwa hatupendani sisi kwa sisi, hatuheshimiani sisi kwa sisi, twahusudiana sisi kwa sisi, twangamizana sisi kwa sisi. Tulipojulikana tatizo letu liko wapi, ndio mtihani huu leo umetufika. Tukubaliana hatukubaliana? Na kama hutaki kukubaliana ndiwe tu, lakini lazima ukubaliane na mimi. Dhiki zote hizi zinazotupata ndisi kukosa umoja, ni sisi kukosa kutambua ya kwamba umoja wetu ni kitu muhimu. Wallahi, umoja ni kitu muhimu, na umoja wetu ndo unasababisha sisi tusonge mbele, watoto wetu wasome vizuri, hospitali zetu ziwe mzuri, madaktari wetu wawe wazuri, walimu wetu wawe wazuri, watoto wetu wapate malezi mazuri, makazi yetu yaendelee vizuri, kwa sababu ya umoja. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walisonga mbele kwa sababu hii. Tayib, iyakum an takhtalifu hatta yumazzika jam'akum, tahadharini musije mukhtalifiana, kwa sababu ikhtilafu zikienea na kuzidi mukitoheshimiana utapotea umoja wenu. Mwenyezi Mungu aliwaambia nini? Aliwaambia ncheni Mungu wa aslihu dhata bainikum. Ama sivyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia masahaba fattaqullaha, kwanza mcheni Mungu, wa aslihu dhata bainikum, kisha musuluhishe nyoyo zenu. Nyinyi mumekosana, kabla hamujasonga mbele, kwanza Fanyeni suluhu. Subhanallah. Waislamu, Qur'ani hii. Waislamu, Qur'ani hii. Wallahi tukitafsiri atakavyo Mungu tuitafsiri, sisi ni umma mkubwa na ni umma wa kusonga mbele, si umma wa kudharauliwa wala si umma wa kurudi nyuma. Angalia Mwenyezi Mungu awaambia maswahaba, fattaqullaha, juu kabla suluhisho hamujalipata, kwanza mcheni Mungu, wa aslihu dhata bainikum, kisha muilete sulhu, kwa sababu nyoyo zenu zishangia matatizo. Subhanallah, kwa sababu matatizo yashaingia. Kwa hivyo kwanza aslihu ma fasada min alwuddi bainikum, aslihu ma fasada min alwuddi bainikum, kwanza suluhisheni yale mapenzi yaliyoharibika kati yenu. Subhanallah, kwa sababu mahaba kati yenu yashaharibika. Kwa hivyo yale mapenzi yaliyoingia mchafuko kati yenu, kwanza suluhisheni. Bi an yaud alwudd wal mahabba kama kana, hakikisheni kwanza mapenzi yamerudi kama yalivyokuwa kabla hamjasonga mbele. Subhanallah, kwa sababu mmekhtalifiana, na kama kwenye nyoyo zenu kumeingia utata, kama umoja wenu umeingia utata, mahaba kidogo yatapotea. Kaeni pamoja kwanza, suluhishaneni, pendanani, mahaba yarudi kama kawaida, ikhtilafu yenu iondoke. Kisha Allah akawaambia wa atiu Allah wa rasulahu, wa atiu Allah wa rasulahu. Kabla hamujaambiwa mufanyeje, mtiini Mungu subhanahu wa ta'ala. Baada dhalika, nyinyi Waislamu muntii na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wema katika imani, kabla hamujagawanya hizo pesa, hayo mali, qulil anfalu lillahi war rasul, wambie hukumu ya kugawanya iko kwa Mungu na nani? Na mtume. Lakini kabla hamujagawana kwanza, fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, cheni Mungu kisha muyasuluhishe yale matatizo yaliyotokea. Wa atiu Allaha wa rasulahu, kisha mumtii Allah na mumtii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Suala la kugawanya ni la nani? La Allah na nani? Na mtume. Ndio wanajua watawafundisha mugawanye vipi. Kwanza kaeni vizuri, muelewane, mahaba yenu yabaki pale pale, umoja wenu ubaki pale pale. Tayib, wa atiu Allah wa rasulahu. Wanazuoni wasema hadha dalilun ala anna amra rasul huwa amrullah. Mtiini Allah, mumtii na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tufundishwa na Mungu ya kwamba amri ya Mungu ndiyo amri ya mtume na katazo la Mungu ndilo katazo la mtume. Allah akikuamrisha jambo, jua Rasulu ndiye anayekuamrisha naye. Allah akikukataza jambo, jua na mtume amefanyaje? Amekukataza. Ndio waatiu Allah wa rasulahu. Wa nahyu rasulu nahyu Allah, na katazo la mtume ndilo katazo la Mungu. Wa huwa la yashra'u shay'an min indi nafsihi, ni kwamba mtume haweki sheria kwa kichwa chake. Mtume haweki sheria kwa kichwa chake. La yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tayib. Sasa Allah tabaraka wa taala, masahaba walipokwenda kumuuliza mtume habari za Anfal, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume awaambie nini? Kulil anfalu lillahi war rasul. Hukumu yake mutaichukua kwa Mungu na nani? Lakini mcheni nani kwanza? Allah tabaraka wa taala. Kisha mufanye nini? Wa aslihu dhata bainikum, musuluhishe yale matatizo kwanza. Kisha nini? Wa atiu Allah wa rasulahu. Msikize Mungu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi waumini wa kweli fanyeni hivi kwanza. Subhanallah.
Bimaana si jambo lepesi, bimaana mpaka ukaze moyo, mpaka ufinye nafsi yako, kama wenyewe wanavyosema finya nafsi, mpaka uwe na jihadu nafsi. Waone leo mtu akiteta na mwenzake kupatanishwa huwa mitihani ulimwengu huu tulionao. Subhanallah, wewe nenda ukampate mke na mumeo wameteta, uende upatanishe, uangalie zile dhiki utakazozipata. Sheikh, ukenda nyumbani kwako wewe shekhe, huwezi kulala ikiwa una pressure, lazima pressure itapanda na utafute dawa umize tena kama utalala. Hatia nini? Umeitwa tu kwenda kufanya suluhu iliyotokea kati ya mke na nani na bwanake, kwa sababu ndio Mungu akwambia in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi waumini wa kweli, elewaneni, wekeni sulhu, regesheni mapenzi, mcheni Mungu. Kwa sababu yote haya yametawaliwa na moyo, yametawaliwa na moyo. Mtu kuteta na mwenzake, ukenda kumpatanisha, mtu ameteta na ndugu yake, ukenda kuleta mapatano, huya zikaya tendi nyingi, amenifanya hivi, amenifanya hivi, amenifanya hivi, amenifanya hivi, imikikumbuka nifanya huu, siwezi kupatana hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndivyo tulivyo sasa. Tunaona na watu huweka ahadi za kipumbavu za kishetani, mimi na huyu akifa mimi asishike janaiza langu. Subhanallah. Mimi asinioshe huyu, mimi nikifa huyu sitaki aingie kwenye kitanda changu kuniosha. Subhanallah. Kwa sababu gani? Kwa sababu shekhe, Uislamu si matezo, mtu kuwa muumini si matezo. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi Waislamu wa kweli, ni waumini wa kweli, fanyeni hivi. Wallahi masahaba walikuwa waumini wa kisawasawa shekhe, walikuwa neno la Allah kwao liko mbele na neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwao liko mbele. Leo Muislamu aweza akatemka maneno ya kufru shekhe, hati mtu kwamba hata akashuka malaika kuja kutupatanisha, mimi sipatani na malaika. Atakushukia uwe la marungi kuya kukupatanisha uwe la miraa, ashuke mbinguni malaika kuya kukupatanisha uwe na kengeta. Malaika basi malaika, malaika ufanya matezo na malaika. Malaika ashuke kuya kukupatanisha uwe lanisi usotaka kupatana na mamako, usotaka kupatana na babako, usotaka kupatana na ndugu yako, kisha uncha ya malaika achinkazi kubwa, achinkazi kubwa, hata malaika akashuka hatupatana. Hakuna malaika wa kushuka kuya kukupatanisha uwe ichudhe. Malaika hawakukosa kazi za kufanya shekh. Malaika mviumbe watukufu shekh. Malaika mviumbe watukufu shekh. Malaika waenda kwenye jihadi kama walivyokwenda kwenye vita vya Badri wakawatetea Waislamu, kama waliokwenda kwenye vita vingine kuwatetea Waislamu. Uone na ati malaika hata akashuka malaika, mimi sipatani na huyo, sipatane na hakuna malaika wa kushuka kwa kukupatanisha huyo. Mwenyezi Mungu azisuluhishe nyoyo zetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atupe imani za kisawasawa ya Rabbal Alamin. Kwa hivyo inamaanisha Muislamu kufuata sheria za Mungu, na Muislamu kumcha Mungu, na Muislamu kumtii Mungu, na Muislamu kumtii Mtume ni in kuntum mu'minina, mpaka awe na top imani, si matezo. Kwa sababu kuna mambo ambayo kwamba watakiwa moyo wako ukaze. Kuna mambo ambayo kwamba watakiwa shetani umweke wapi? Kando. Kuna mambo ambayo kwamba watakiwa yakitokezea we uweke Allah asemaje, uweke Mtume asemaje, bas. Na Mwenyezi Mungu azisuluhishe nyoyo zetu ya Rabbal Alamin. Tayib. Alafu Mwenyezi Mungu akatwambia kwenye Suratul Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Sikize Allah tabaraka wa taala anavyotueleza sasa. Innamal mu'minuna, hakika waumini wa kisawasawa, alladhina ni wale ambao kwamba Idha dhukira Allahu, akitajwa Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zaingia hofu, zaingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wakitajiwa aya za Mungu, hivi unavyofanya sivyo, sitete na ndugu yako, Mwenyezi Mungu asema mwenye kukata kizazi na mimi nitamkata. Wakitajiwa Mungu, wakitajiwa aya, wakitajiwa hadithi, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, imani zao za top zazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na humtegemea Mungu tabaraka wa taala. Tayib, sikilizeni vizuri Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu sasa hapa akawafahamisha maswahaba na kutufahamisha na sisi kwamba innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, Waislamu waumini wa kisawasawa ni wale wakitajiwa Mungu nyoyo zao huingia hofu. Leo Muislamu waweza kumwambia mwenzako, mche Mungu uwe shekhe, hivi unavyofanya si haki. Mche Mungu, mche uwe Mungu. Subhanallah. Muogope wewe Mungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Wewe watajiwa Mungu, watajiwa Allah, waambiwa ittaqillah, ogopa Allah, wamwambia mwenzako muogope wewe Mungu. Subhanallah. Haya ndio maneno yetu, na Mwenyezi Mungu atuongoze sote ya Rabbal Alamin, ya Allah ya Karim. Muumini wa kisawasawa ni ule ambaye kwamba akitajiwa Allah kwenye jambo lolote, yeye roho yake huwa imeingia hofu. Ni kwamba la yakunu almu'minu mu'minan hatta yatahaqqaqu hadhihi al-umur, ni kwamba muumini hawi muumini wa kisawasawa mpaka haya mambo alotaja Allah awe uko nao. Kwa hivyo kazi ni kwako sasa, isikilize hii aya vizuri, kisha balil insanu ala nafsihi basira. Sikiza hii aya vizuri, kisha mtu ufanye hisabu, jifanyie hisabu wewe mwenyewe. Fanya hisabu, je, mimi niko kwenye hii aya? Ikiwa huko, fanya bidii Mwenyezi Mungu na umuombe Mwenyezi Mungu akulete, na ikiwa uko, zidisha, na Mwenyezi Mungu atuzidishie ya Rabbal Alamin. Angalia, wabada Allahu tabaraka wa taala bi shay'in adhim. Hapa Mwenyezi Mungu ameanza na jambo kubwa sana. Jambo gani? Huwa amalul qalbi, moyo. Mwenyezi Mungu kwanza amezungumza na moyo. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum. Kwanza Mwenyezi Mungu ameutaja moyo, kwa sababu moyo ndio mambo yote. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasada aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amezungumza na moyo hapa. Asema waumini wa kisawasawa ni wale akitajwa Allah nyoyo zao zaingia hofu. Na Mtume atuambia inna fil jasadi mudgha, katika moyo wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Kuna kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasad kullu, iki kipande kilichoko kwa mwanadamu kikitengea, mwanadamu mzima na yeye hufanyaje? Hutengea, huwa mzuri. Wa idha fasadat, na hiki kipande kilichoko kwa mwanadamu kikiharibika, fasada aljasadu kulluhu, mwili wa mwanadamu wote nao hufanyaje? Huharibika. Ala wa hiya aljasad wa hiya alqalb. Mtume akasema msitafute ni kitu gani hiko, ni moyo. Moyo wa mwanadamu ukitengea, ataswali faradhi, ataswali na suna, atatoa zaka, atatoa sadaka, Hatukani, hatusi, akipotea akielezwa huona, akiteleza akifahamishwa uko tayari, akiteta na mwenzake akiambiwa la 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 la, sawa, Mungu amesema hivi, huwa yeye ana dhiki. Kuna baadhi ya watu wako hivyo, wakiteta na ndugu zao huwa wana dhiki, pengine hukubali yeye makosa ili yale mambo yaishe, awe mpumbavu yeye, hukubali yeye hata kama hana makosa anao yeye. Kwa nini? Ili kusudi tu ile salama ifanyeje? Ipatikane. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Wako Waislamu hao, lakini huonekana wapumbavu hao katika asri hii tulionao. Pengine mtu akwambia, umekwenda, umekwenda, umemwomba msamaha, umemwomba msamaha. Uwe umemwomba msamaha na alokukosea ni yeye. Nimemuomba msamaha mke wangu, alonikosea ni yeye, lakini mmesema afadhali mimi nijifanye nimekosa nimuombe msamaha ili kizazi kisikatike, kwa sababu yeye hatekuelewa, hatekufahamu, yeye huniona mimi nimekosa. Mimi nimeona afadhali nikubali mimi makosa ili tupatanishwe kizazi tuwe. Kwa hakika mimi sikupata mume. Mimi sikupata mume. Ndugu yako amekukosea yeye, wewe wamwomba sasa atakupanda juu ya kichwa sasa. Subhanallah. Na nipande hata na nikojolee na nye na yanye iwa kitwa, lakini mimi nitapata salama kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Naye anye iwa kitwa, anyike mashonde yake ya chudhi iwa kitwa, lakini mimi nitapata radhi za nani? Za Allah. Idha kana Allahu ma'aka faman alayk. Idha kana Allahu ma'aka faman alayk. Ikiwa Allah uko na wewe, nani anaweza kukufanya lolote? Nani anaweza kukudhuru? Nani anaweza kukudharau? Wewe tafuta radhi za Mungu kwanza. Wako watu wako hivyo, na Mwenyezi Mungu awajazi kheri watu hawa. Hawa ni watu wakubwa, Sheikh. Hawa ni watu wakubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, as-sayyidu man malaka nafsahu inda al-ghadab. Mwanaume si pressure nyingi kama mlivyoiza sasa, ina pressure. Mwanaume si pressure nyingi. Maana utasikia wengine sasa, wewe hii ni Ramadhani bwana, mimi pressure zangu ziko juu. Hati ndizo salamu humpa mke wake hizo. Mimi nimetoka bwana naenda kazini, nikirudi hakikisha kila kitu kiko sawa. Wajua wewe Ramadhani mi pressure waziko hapa. Pressure ziko hapa Ramadhani mwezi wa pressure, chia akili wewe. Unaona kisha Ramadhani mwezi wa pressure. Ramadhani si mwezi wa pressure, Sheikh. Ramadhani mwezi wa rahma, Ramadhani mwezi wa maghfira, Ramadhani mwezi wa watu kupendana, wa kusameheana, wa kupendana, wa kuhurumiana. Wewe humwatia salamu mke wako, hakikisha nkija bajia ziko tayari, na ziazi ziko tayari, na juice ziko tayari. Nikichelewa jua mi pressure itakuwa iko juu. Iva na pressure paka ufe. Ramadhani si mwezi wa pressure. Ramadhani ni mwezi wa wewe wa kuzungumza mke na mke wako kwa njia mzuri. Tusali tarawih leo, tusome Qur'ani leo, shekhe tufanye hivi leo. Tayib. As-sayyidu man malaka nafsahu inda al-ghadab. Mtume asema mwanaume ni ule mwenye kuzuia hasira zake wakati wa nini? Wa hasira. Umekasirika, mtu amekukasirisha, amekuingia kwa ubatili na waweza kumalizana na yeye, lakini ukasema Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wende simba, wende mwanaume, wallahi wende mwanaume. Mtu amekukera, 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 na kumalizana na yeye waweza, ukasema a'udhu billahi minash shaitani. Ni nyumbani mke wako akutotora kwa maneno, maneno umeona amekuwa mengi, yuwapanda, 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 wewe sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, toka. Lakini leo ukitoka huo wewe si mwanamume. Kwa nini? Huwa si mwanamume. Wacha mimi nitamaliza, nitamtia mangumi, hana adabu. Ho ndio si wanaume ho. Ho ndio si wanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisai, maana yake ni kujua kuyatatua matatizo utakaoyapata nyumbani kwako na mke wako. Ukipatikana na matatizo usiweke pressure mbele. Weka subra, kuwa mtulivu, kuwa na tanabuhi.
Mke wako amekukosea, wewe toka tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala huwi mpumbavu. Na ukirudi, rudi mwingine. Pengine amekukasirisha, sira, umetoka na hasira. Ukirudi rudi na ikebe la ice cream nyumbani. Wala huwi mpumbavu. Wala huwi mpumbavu. Lakini si huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo ufanye. Mimi nimetoka na hasira kisha mwete na ice cream. Shekhe, wewe shekhe, ile ni nyumba yako shekhe. Kuwa na njia, kuwa na namna ya kuweza kutaka kutatua matatizo. Usiwe mpumbavu wa bangi na miraa, upesi upesi, haraka haraka. Wewe unataka kumalizana paka na mke wako, wewe unataka kumalizana naye na makofi. Tayib. Naam. Mtume sallallahu alayhi wasallam fabadaa, Mwenyezi Mungu ameanza kuzungumza na moyo. Wajilat qulubuhum. Wakitajiwa Mungu, Waislamu wa kisawasawa wakitajiwa Mungu wao nyoyo zao zaingia hofu. Mwenyezi Mungu amesema tupatane, basi ahlan wa sahlan, mimi niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Mimi niko tayari, sina mushkili. Uko tayari? Niko tayari. Wakubali makosa yako? Wallahi nakubali makosa yangu. Mimi nimemkosea ndugu yangu na namuomba ndugu yangu afanyeje? Anisamehe. Mimi nimemkosea mke wangu au mke, mimi nimemkosea mume wangu, ahlan wa sahlan, namuomba msamaha. Tayib. Tayib. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulub, ay khafat wadhtarabat min khashyati llah wa ta'dhiman lirabbi. Zikitajiwa Mungu zaingia hofu, zaona ametajwa Allah mkubwa, kwa nini mimi nisirudi kwake? Falladhi yakhafu rabbahu hadha dalilu ala sidqi imani. Ule anayemwogopa kweli, hii ndiyo dalili ya kuonyesha ana imani ya kisawasawa. Yeye lolote likitokea, yeye uko tayari kuelekea kwa Allah, akielekezwa kwa Allah. Tayib. Allah tuambia kwenye suratul Anfal, wa idha tuliyat alayhi ayatuhu zadatuhu imana. Muumini wa kisawasawa akisomewa Qur'ani, akisomewa aya, ye roho yake inazidi imani, inazidi, roho yake inazidi imani. Kwa nini? Kama hivi leo muumini wa kisawasawa akitafsiriwa maneno ya Allah, imani yake ina top, inazidi. Ndio muumini wa kisawasawa akitafsiriwa maneno ya Allah ana top imani yake. Tofauti na sisi leo. Leo darasani hakuzungumzwi maneno mengine isipokuwa maneno ya nani? Ya Allah, na maneno ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hatuna nafasi ya kukaa sisi. Wallahi darasa ndio yenye kukusababisha wewe ukatop imani yako. Linalotakiwa wala usiangalie fulani mashallah ni fasaha wa kuzungumza, mimi nitakaa nimsikilize. Leo fulani hapa Musa tatoka. Si hivyo, wewe weka nia kwenye moyo wako, analolisema ule neno la Mungu ni neno la Mtume, mimi nitakaa nisikilize, hata kama hana ufasaha wa kuzungumza, lakini mimi nitakaa nisikilize, kwa sababu nikisikia neno la Mungu nitatop imani yangu. Nikisikia neno la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nitaongeza imani yangu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa. Wallahi lau sisi twayatambua haya maneno ya Mungu, misikiti singelikuwa na nafasi. Kila mmoja ingelikuwa Ramadhani hii shekhe amebakia kusikia aya 1, 2, 3 ili imani yake izidi kupanda. Mwenyezi Mungu azijadidi imani zetu ya Rabbal Alamin. Asema wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhu imanan, wakitajiwa aya za Mungu imani zao zazidi. Kwa nini? Yaarifuna shay'an lam yakunu yaarifunahu qabla nuzuli al-aya, kwa sababu wakitajiwa aya za Mungu imani zao zazidi, kwa sababu huwa wamelijua jambo ambalo kwamba walikuwa hawajalijua kabla ya hapo. Huwa wameijua aya ambao kwamba walikuwa hawajaijua maana yake kabla ya hapo. Kweli urongo? Huwa wameisikia hadithi ambao kwamba walikuwa hawajaisikia kabla hapo. Ndio zile imani zao zina top.
Wakitajiwa Mwenyezi Mungu amesema hivi na hivi na hivi na hivi, Mtume amesema hivi na hivi na hivi, zile imani zao zinapanda kwa sababu wameyasikia maneno ambayo kwamba walikuwa hawajayasikia. Yakunu bidhalika ziyadatul imani lahum, wakiyasikia hayo maneno ya Mungu ndio imani zao zinazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, waumini wa kisawasawa ni wale ambao kwamba wao wanamtegemea Allah tabaraka wa taala. Ninaona time zimeniishia na naomba tukome kwenye hii aya wa ala rabbihim yatawakkalun. Hili ni jambo la tatu na hii ni sifa ya tatu. Ni watu ambao kwamba wanamuogopa Allah, wakitajiwa Allah wanafanya hofu. Baada dhalika wao aya za Mungu wakitajiwa wanazinazidi imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wao wanakata uamuzi wa kumtegemea Mungu moja kwa moja. Hao ndio waumini wa kisawasawa. Hii ni sifa ya tatu. Hao ndio waumini wa kisawasawa. Yufawidhuna umurahum ila Allah tabaraka wa taala, mambo yao yote wanamwatia Allah tabaraka wa taala, matatizo yao yote wanamtegemea Mungu tabaraka wa taala. Hii ndio aya tutakaosimama nao kesho, ili tusonge mbele mbele inshallah, ili twende tukaone Allah tabaraka wa taala atuonyeshe picha za Waislamu waliopita, maswahaba wa Bwana Mtume sallama, namna walivyosimama imara katika kuinusuru dini hii, dini hii ambao kwamba mimi na wewe leo imetushinda na hatuwezi kuifuata kisawasawa. Utakuja kuona wanaume namna walivyoinusuru dini, wanaume namna walivyomnusuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama, ili na sisi kwenye picha zile ambazo kwamba tutakuja kuziona kwenye Suratul Anfal zitatuzidishia imani na zitatuzidishia hofu na zitatufanya sisi tuwe karibu na Allah, tuwe karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sina budi mimi kukomea hapa. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Tutakuja kuonana Jumapili ijao inshallah. Natoa suala, nafasi ya masala ikiwa kuna masala. Usiondoke ndugu yangu kabla hatujamaliza darasa. Tutatia dua. Dua hii itakusaidia wewe na mke wako na watoto wako na mali yako na jirani yako na babako na mamako walioko ulimwenguni na walioko mbele za haki. Sababu tuna tabia tukiona ile darasa yamalizika hutoka. Wallahi tukiomba Mungu tutapata mengi, huenda ikapita kabuli kwako kwangu, mambo mengi yakawa mazuri, na matatizo tuko nao mengi. Kweli urongo? Matatizo tuko nao mengi. Tuna matatizo majumbani, ni wake, ni watoto, ni maisha, ni tabu, na Mwenyezi Mungu atatuondoshea zote inshallah. Swali, na kama hakuna mbora zaidi, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta ولا مريضا إلا شفيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا مبتلى إلا عافيته ولا دينا إلا قضيته يا رب العالمين. اللهم الطف بنا بما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. وصل الله وسلم على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. شكرا وجزاكم الله خيرا. Tuonaneni Jumapili ijao inshallah biidhnillahil karim.